Zangu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Tumaini Media, karibuni kwa tafakari leo, ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe 27 mwezi wa 4. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 44 hadi 52, na Injili inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 7 hadi 14. Sikilize Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote hizi, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo leo anadhihirisha wazi kwamba yeye ndiye sura halisi na kamilifu ya Baba wa milele, kwamba yeye ndiye sura halisi ya Baba na kwamba tukimwona yeye pia tunakuwa tumemwona Baba wa mbinguni. Na hivi anaeleza wazi kwamba yeye na Baba, Baba yu ndani yake na yeye yuko ndani ya Baba. Na hapa nataka kuthibitisha kwamba yeye ni Mungu halisi, kwamba yeye ndiye sura halisi ya Mungu, sura kamili ya Mungu. Na hivi kwa kuwa yeye ni sura kamili ya Mungu, basi kwa maneno mengine yeye ni kama daraja kati ya Mungu na sisi. Ndio maana nawaeleza wazi wanafunzi wake kwamba kama wakiomba chochote kupitia yeye wanaweza kupata kile wanachokiomba, kwa sababu yeye na Baba, kama alivyosema katika Injili hii ya Yohane sura ya 10 aya 30 kwamba yeye na Baba wao wamoja. Basi kwa kuwa Baba yu ndani ya Mwana na Mwana yu ndani ya Baba, basi lolote lile tunaweza kuliomba kupitia Bwana wetu Yesu Kristo tunaweza kulipata. Na hivi basi tunakumbushwa wajibu wetu wa kuwa na imani thabiti kwa Mungu, hasa zaidi kupitia huyu Bwana wetu Yesu Kristo aliyetembea, aliyekaa nasi, aliyetoa ubinadamu wetu, aliyekufa kwa ajili yetu pale msalabani. Hiyo ndiyo sura halisi ya Baba wa milele. Hivi tukimwamini yeye, tunamwamini Mungu, kwamba yeye ndiye mwombezi wetu daima. Tumuombe yeye, anaweza kutujalia yale yote tunayoona kwamba yanatufaa sisi katika maisha yetu ya kila siku. Tafakari hii imeletwa na Padre Florence Ngerangera kutoka Parokia Mtakatifu Andrea